Asante na karibu popote pale ulipo, na najua unaungana nami sasa ukiwa maeneo tofauti tofauti. Karibu sana. Hii ni Dream Online TV, mimi naitwa Kevin Novati. Karibu sana nikujuze kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kuchukua hatamu. Najua unayajua matokeo ya Young Africans na KMC. Au nikukumbushe, mchezo uliochezwa ni wa kirafiki kunako dimba la Uhuru, ambako mara baada ya mchezo huo kumalizika Young Africans analala ama anachabangwa bao 3-0 dhidi ya KMC watoto wa Kinondoni. Lilokuwa linauma zaidi ni kufungwa na wanaume wa Kinondoni. Hilo ndo ambalo limetapakaa ama kuchukua nafasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwako imekaaje? Matokeo uliyapata muda gani na uliyapokeaje? Wewe ni shabiki wa Young Africans au Simba? Je, wewe ni shabiki wa soka? Karibu pia unieleze kuhusiana na hilo. Kwa upande wa Haji Sunday Manara hakukosa la kuzungumza mara baada ya kichapo hicho cha goli 3-0 kutoka kwa KMC ambacho kilienda kwa watani wao wa jadi, nazungumzia Young Africans ambao walikipata katika mchezo wa kirafiki, na watangazaji wenyewe waliowasikiliza wakidai kwamba mwana wa kulifind mwana wa kuliget, walilitafuta na walipata. Kumbe Young Africans ndo walitaka huu mchezo wa kirafiki na mwisho wa siku wakaucheza chini ya kocha Charles Boniface Mkwasa. Wachezaji wakubwa ambao walikosekana ni alikuwepo ama mchezaji alikosekana alikuwa ni Bernard Morrison, alikosekana Shishimbi, ndio wachezaji ambao walikosekana kwenye ile rate ama ile cream ya wachezaji wakubwa, lakini wengine wote wakina Yondan, Kevin Party Cotton walikuwepo, akina Niyonzima walikuwepo. Miongoni mwa wachezaji waliokosekana pia ndio hao waliokutajia Bernard Morrison, Papy Kabamba Tshishimbi. Kwa shughuli yao ikawa nzito kweli kweli kwa upande huo kwa sababu ya magoli ambao walifungwa licha ya kwamba ni mchezo wa kirafiki. Baada ya hapo Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti kuonesha matokeo ikiwa ni dakika 90 KMC 3 Young Africans 0. Akaandika timu la Utopolo limekula 3 bila, wachezaji wetu walahi, ikitokea tukacheza nao tena kwa hawa katika FA wakapata hata sare hatutawaelewa. Yaani anawaambia wachezaji wa Simba kwamba ikatokea mkacheza na Young Africans alafu mkapata hata sare basi hawatawaelewa. Hivi waliwafungaje hawa? Je, ni uchawi? Sentimbo? Nini hasa? Timu la kwanza Afrika kufungwa mara baada ya corona. Moja kati ya vitu pia ambavyo ameviandika kuelezea namna alivyopokea matokeo, lakini namna hali pia ilivyokuwa kuendana na uhalisia wa kile ambacho kiliwatokea Young Africans kwenye mchezo huo ambao walichezwa kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, ikiwahusisha wao na watoto wa janja kutokea Kinondoni, nazungumzia Kino Boys ambao waliweza kuwachabanga kunako mchezo huo, ukiwa ni miongoni mwa michezo ambao ulimalizika full time dimba la Uhuru, Young Africans wakawa kula 3 kavu, mechi ya kirafiki dhidi ya KMC ikiwa ni moja kati ya michezo pia ambayo kwa upande mwingine alizungumza pia, namzungumzia kocha Charles Boniface Mkwasa akielezea hali halisi ya mchezo, lakini pia akikubaliana na kile kilichotokea, akidai ndo mchezo, lakini anasema wenzetu wameanza mazoezi muda mrefu kuliko sisi. Tayari amepata kitu cha kujitetea nacho kocha msaidizi wa Young Africans Charles Boniface Mkwasa ambaye amesema wamefungwa kutokana na uzembe wao, huku kocha msaidizi wa KMC Habibu Kondo akisema matokeo aliyoyapata waliyatarajia kutokana na maandalizi walioyafanya. Wanawapiga Young Africans 3-0. Kumbukwe msimu huu amewaonea sana Young Africans. Mchezo wa kwanza alitoka sare, wa pili kamfunga Young Africans, huu wa kirafiki ukiwa ni watatu katika msimu huu kampiga 3-0. Kwa hiyo inaendelea kutengeneza mazingira ya KMC kuendelea kumuonea Young Africans kila anapokutana naye, na amekuwa mteja kwake. Yote kwa yote, nadhani umesikia kauli ya Haji Sunday Manara wakati anaeleza kuhusiana na swala hilo kinaga ubaga. Unaweza pia ukachangia hapa. Baada ya hapo mimi nitasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika kuendana na hichi ambacho tumekijadili kwa pamoja. Ambao wameyafunga magoli ama waliyafunga magoli hayo kwa upande wa KMC ni Sadala Lipangile dakika 31, lakini Ilamfia Charles dakika 45 akaweka goli lingine alivyokuwa ameanza tu kipindi cha pili. Baada ya hapo Hassan Kabunda akaweka dakika 65 na kufanya ubao kusoma 3-0, ambayo matokeo yaliyokwenda hadi mwisho. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mchezo huu wa kirafiki kama uliutazama, lakini kama ulisikiliza pia unasemaje kuhusiana na namna ambavyo wameucheza Young Africans? Je, wataweza kumudu michezo 11 iliyosalia na wanaanza tarehe 13 Juni mwezi huu, na wataweza kupambana na Mwadui ambao anakutana nao kule Kambarage Shinyanga? Toa mtazamo wako hapo, baada ya hapo mimi nitayasoma maoni yako kuendana na kile ambacho utakuwa umekwisha kukiandika.
KMC nafikiri walishinda mechi 4 mfululizo katika ligi, baadaye ligi inaenda kusimama. Wamerudi leo hii wanaonekana kabisa wamerudi na kiu ile ile katika kutafuta matokeo, katika namna nzuri ya uchezaji. Kwa hiyo kiukweli kupitia mechi hii nafikiri kuna vitu vingi ambavyo mwalimu wa Young Africans amejifunza kupitia wachezaji wake, lakini KMC nadhani wao wamepata mahala pazuri zaidi pa kuanzia pengine kuliko Yanga. Yanga bado wanaonekana kwamba kuna kazi ya ziada ya kuifanya ili kuhakikisha wanarejea kwenye ushindani.
Nikiangalia takwimu, shot on target Yanga ni 1, KMC wamepiga 5. Shot off target, mashuti ambayo ina maana ya kulenga lango, bado KMC wamepiga mengi 8 na Yanga wakipiga 3. Yani ukiangalia, yani KMC walikuwa hata wanaposhika mpira kuelekea kushambulia walikuwa ni hatari zaidi kuliko Yanga. Nilikuwa naangalia, yes.
Sasa nitaka kuambia kitu kwamba Yanga kwa ile unalolisema hizo takwimu za kwenye idara ya ushambuliaji, ukitazama Yanga hata namna ambavyo kabla ya wakati ligi ikiwa inaendelea, kabla ya hili jambo lililosababisha ligi kusimama, bado Yanga walikuwa wanaonekana wana changamoto katika eneo la mwisho. Pamoja na kwamba kulifanyika usajili katika kipindi cha dirisha dogo wa washambuliaji kama Ikpe tuliwaona wameongezeka wachezaji kama Ditram Nchimbi, lakini bado hawakuonyesha kama wamekwenda kuwa solution ya changamoto za Yanga katika eneo la ushambuliaji. Na ndio maana bado leo tunamzungumza David Molinga kuwa ndio bado ndio mchezaji mwenye idadi kubwa ya magoli kwenye kikosi cha Yanga pamoja na kwa klabu ya Yanga kwa mujibu wa takwimu ya sasa.
Yani ndio mshambuliaji bora msimu huu kwa takwimu, yani utake usitake.
Hii yote inaonyesha kwamba bado Yanga wana changamoto kubwa katika idara ya ushambuliaji. Sasa kama mshambuliaji ambaye anatajwa kuwa ndio ana takwimu nzuri kuliko wenzake, lakini katika kipindi hiki kuna hizo taarifa za yeye kuongezeka uzito. Kwa hiyo unaona kwamba wana changamoto kubwa katika idara ya ushambuliaji kabla ya corona na baada ya corona. Nafikiri pia imedhihirika kupitia hii mechi ya kirafiki kwamba kuna kazi ya ziada inapaswa kufanywa kuhakikisha wanakuwa sharp
Nikiangalia kikosi cha Yanga kilichoanza leo, golini alianza Metacha Mnata, Juma Abduli kulia kama kawaida, Jafari Mohamed kushoto, Andrew Vincent na Kevin ndani katikati, Saidi Juma Makapu akachezeshwa leo nafasi ya juu kwenye kiungo, wakati paka ligi inasimama alikuwa bora zaidi akichezeshwa sehemu ya kati.
kwenye kiungo.
Nafikiri leo alikuwa anampisha Andrew Vincent. Haruna Niyonzima kama kawaida alikuwepo, Faisal Salum alikuwepo pia katikati, Ditram Nchimbi, Tarik Sefu alikuwepo juu pamoja na Mapinduzi Balama akiwa ametokea upande wa kulia.
Ni kitu kingine nafikiri Mkazuzu pia cha nyongeza. Ukitazama hata namna ya mpangilio wa kikosi cha Yanga leo, inawezekana pia kuna jambo ambalo linadhihirisha kwamba anachokiamini kocha msaidizi Charles Boniface Mkwasa na anachokiamini kocha mkuu ni vitu viwili tofauti.
Kocha mkuu
Kama unakumbuka kabla ya kocha mkuu kutua Yanga, Mkwasa alikuwa na taratibu zake na namna yake ya upangaji wa kikosi na wachezaji wake ambao alikuwa akiwapa nafasi kubwa kwenye kikosi chake kwa maana ya kuwaamini.
anawaamini
Na ukifuatilia kwenye kikosi cha leo, sehemu kubwa ya wale wachezaji ambao yeye alikuwa na imani nao wakati ule ndio ambao amechagua kuanza nao.
ndo kaanza naye.
Kwa hiyo unaona kwamba kuna utofauti, na naamini atakapokuja kocha mkuu atakaporejea kwenye majukumu yake, na yeye atakuja na ile ile imani yake. Kwa hiyo unaona kwamba wakati mwingine pia namna ya uundwaji wa benchi la ufundi ambalo ameletwa kocha mkuu, akimkuta pia kocha mwingine yupo barabarani anaendelea na yeye na kazi zake, pia inawezekana inaendelea kuleta changamoto ya Yanga kushindwa kupata muunganiko mzuri kwenye kikosi chao.
Lamine Moro hayupo, Shishimbi hayupo, BM hayupo kwa Bernard Morris, wachezaji watatu muhimu.
Hayupo. Wachezaji watatu muhimu hao.
Nafikiri wale wangekuwepo labda mambo tungeona tofauti, kikosi kingebadilika sana.
Inawezekana, lakini kwa sababu unajua pia hoja ya msingi sana Mkazuzu sio Yanga kufungwa. Hii mechi ya kirafiki. Hoja ya msingi sana ni namna gani wamecheza, kwa kiasi gani wako vizuri.
Wako vizuri, yani wako
Unajua hata kama wangekuwa wamefungwa magoli matatu, lakini kuna namna ambayo wangeweza kuonyesha kwamba Ni timu ambayo bado iko katika hali nzuri, lakini pamoja na magoli matatu, lakini bado pia hawakucheza vizuri. Labda ni kwa sababu ndio mechi ya kwanza ya kirafiki, inawezekana
Wamecheza na Transcamp lakini juzi walishinda 3-1. Sio kwamba ndio ya kwanza kabisa kabisa.
ya ndio ni mechi, maana yake ni mechi ya kwanza dhidi ya timu ambayo pengine labda ina changamoto kubwa ya ligi kuu.
Ni ya level kubwa.
Kwa hiyo tusubiri kuona.
Sawa, ukiangalia hata KMC nao pia walikuwa full zaidi pia na kikosi chao. Kwa naangalia hapa Kaseja alianza golini kama nahodha, Ali Ramadhani, Kevin Kijiri, Ismail Gambo, Abdalla Mfuko, Hassan Kaparata, Abdul Hilari, Kene Ali, Charles Ilanfya, Emmanuel Mvuyekule pamoja na Sadala Lipangile. Hao walianza katika kikosi cha KMC vizuri. Na hata kwenye upande wa mabadiliko unaona kama akina Aye, akina Salum Kabunda walianzia benchi, Seji wote walianzia benchi na wameingia na walionyesha wana kitu cha ziada.
Sasa nimeiona pia nadhani pia inaendelea kudhihirisha kwamba Yanga wana changamoto kwenye eneo la mwisho. KMC katika idara ya ulinzi kuna makosa mengi tu yalikuwa yakionekana yakifanyika, lakini yalikuwa ni makosa ambayo hayawanufaishi Yanga, kwa sababu wakati KMC anafanya makosa na mchezaji wa Yanga atakuja kufanya makosa. Unakumbuka free header ya David Molinga akashindwa kutumia vizuri. Nakumbuka pia kuna kosa jingine la beki wakati nafikiri alikuwa ni Abdalla Mfuko kama kumbukumbu ziko vizuri, alikuwa anageuka katika eneo la katikati kabisa ya goli akaupitia mpira Ditram, lakini akashindwa pia kutumia nafasi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba bado kuna kazi ya ziada kwa Young Africans ya kuifanya.
Hii ni Sports Extra.
I said Patch Max,